Ndugu zangu, kila siku napenda kuwaletea somo. Mwenyezi Mungu alinijalia siku ya Jumanne niliwaweza kuwapa somo la mafuta ya Rahmani miti mkuu, Rahmani mti mkuu. Nikasema kwamba ninatoa ofa ya wiki moja, ninatoa ofa ya wiki moja kwa baada ya kuya mafuta watu nimeshazoea kuwauzia 100,000 ama wanayapata katika ofisi yangu 100,000. Sababu ukiwa pale Tabora katika ofisi yangu watu walikuwa wanapata kwa 100,000 na kuendelea. Lakini sasa nikasema ninatoa ofa, nitayatoa kwa shilingi 20,000, ila kama uko katika mikoa tofauti ama mji mwingine tofauti ama sehemu ya mbali, iwe nje ya Tanzania, nchi tofauti, basi utaweza kuyalipia gharama, kwamba wewe utayalipia, mimi nitakupa kwa hiyo bei ndani ya wiki moja, ili watu waone miujiza ya mafuta hayo na nguvu ya mafuta hayo. Yana nguvu, yana nguvu sana. Wale walioweza kupata kwa kweli wamepatika, wamekuja watu wengi, nashukuru Mwenyezi Mungu, wamepokea watu wengi sana, wamepokea watu wengi sana hiyo ya wiki moja, na nafikiri mpaka Jumanne ikafike bado ninaendelea kutoa watu ofa ama kusaidia. Watu watakuwa wamezidi zaidi ya watu 100 waliohitaji, na wote kwa kweli walioweza kuwatuma fedha zao wameweza kupata mizigo yao. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Sasa natasema jamani, hiyo niliyotoa ni ya wiki moja. Wiki moja hiyo ninaomba wewe walionipigia simu ili waweze kuyapata, basi naomba Mwenyezi Mungu awasaidie ili waweze kuyafata mafuta hayo ili kabla ya Jumanne. Lakini kufikia Jumanne tutakuwa tumebadilisha utaratibu, ama Mwenyezi Mungu akinijalia nitatangaza utaratibu mwingine kuhusu hayo mafuta, kwamba bei yake itakuwa bei sahihi ipi ya hayo mafuta ya Rahmani Miujiza, na wengi watakuwa wametoa ushuhuda wa mafuta hayo. Ni mafuta ya Rahmani Miujiza, ni mafuta ya miujiza, na mafuta ya Rahmani Miujiza, na mafuta ya miujiza Rahmani miti mikuu. Kwa hiyo ninapenda kuwaambia ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi changu cha channel ya YouTube, ninawaomba muendelee kusubscribe ili muendelee kupata elimu kubwa ya mafuta na mafunzo makubwa ya tiba. Wewe subscribe ili kila kipindi inapokitoa ama elimu inapotoa ya tiba, kwa sababu na elimu nyingi nyingi na faida kubwa katika hapa duniani kwa miti aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba kila ameona radhi au na shida yoyote, usisite kunipigia ama kuniuliza jambo. Una misumbuliwa na maradhi, misukosuko hapa na pale, mafanikio wewe uyapati katika kazi zako, katika biashara zako, unahitaji mafanikio. Basi usisite kunipigia mimi mtabibu Sultani Mitimingi, nitaweza kukusaidia kwa kile alichonipatia Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu yeye ndiyo ameumba mimea, akatuumba sisi wanadamu, akaumba majini, akaumba udongo, akaumba na mbingu, akaumba na vilivyomo vyote, viumbe vilivyo hai. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe unaoteseka, kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike? Kama mimi mtabibu Sultani nimejaliwa kukueleza au kukupa tiba ama kukuelimisha tiba. Kinachoangalia ni zaidi ya kujisaidia sisi kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyokuwa kila mmoja mja wake kampa kipaji tofauti tofauti. Mimi ninasema nitapambana na nitasema kama kuna shida ya kuweza kuitatua, basi wewe njoo nipigie, na kama siwezi nitakwambia siwezi, na kama naiweza kwa mtabibu Sultani Mitimingi nitakwambia naiweza, ama nitakufundisha kachimbe mti fulani uweze kujitibia hapo ulipo na mafanikio utayaona. Kachimbe kamzizi, kachumbe kajani, kuweza kupata faida ya elimu ya miti shamba. Mimi ndiye mtabibu Sultani Mitimingi, nina ofisi zangu Kahama, nina ofisi zangu Tabora, nina ofisi zangu Dar es Salaam.
Dar es Salaam nina ofisi zangu. Kwa hiyo ukihitaji kunitafuta utapata namba zangu hapo juu na utaweza kupata elimu kubwa sana ya mafanikio hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo Jumamosi ninataka kuwaelezea elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto nitatoa kipindi chake rasmi, nini maana ya ndoto, na ukiota hivi itakuja kutokeaje, na ukiota hivi itakuja kutokeaje, na kwa nini ushinde. Na nitakuja kutoa elimu ya nyota, elimu ya nyota iliyokuwa pana na kubwa, na kwa nini ukiwa na nyota fulani upende nini na utumie nini ili uweze kupata mafanikio katika nyota yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaelimishana kwa kheri na sio kwa shari. Tunaelimishana tusaidiane tiba ya kheri, na hatuelimishani ili tuweze kumkosea mtu ama tuharibu kitu cha mtu. Hapana, tunaomba tuweze kujitibu kwa matatizo yetu. Ndugu zangu, nitawaletea somo, na somo linaokuja ni kwa wale wa dada zangu, mama zangu wenye kusumbuliwa na uzazi. Uzazi ukihitaji kufanikiwa au kupata uzazi kama unakusumbua, iwe mimba inatoka, haupati uzazi, haishiki, basi utaniweza kunipigia simu ili upate elimu yake na uweze kujisaidia hapo. Na kama wewe mimba upashiki kabisa, na penyewe utapata faida yake hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa, namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya na kunipa uwezo na kunipa ujuzi wa kuweza kuwaombea au kuwasomea dua, aidha kunipa kuelewa katika miti, mti gani wa kuweza kumsaidia mwanadamu, ama mafuta gani katika mafuta yaliyotajwa katika yaweze kumsaidia mwanadamu, ama yafanyiwe katika tiba ipi yaweze kumsaidia na kumtatulia shida zake mbalimbali. Na naomba niwashukuru kwa siku ya leo, na nitaendelea kuwatolea elimu kubwa na kubwa. Kwa hiyo mkae na kujua elimu gani inakuja kuhusu miti ya kuhusu uzazi na dawa ya uzazi, nitaweza kuitangaza mbeleni kwangu. Kwa hiyo naomba kwa leo, Mwenyezi Mungu akinijalia, siku ya Jumamosi nitatoa mada ya uzazi. Kwa mawasiliano zaidi, mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Kwa mawasiliano alama ya kujumlisha 255 7 5 3 2 6 6 1 3 9. Hiyo ni Voda. Narudia kwa Tigo, alama ya kujumlisha 2 5 5 6 7 2 5 5 8 8 6 9. Ukiwa nje ya nchi hizo namba zinapatikana, zikiwa una WhatsApp zote zina akaunti ya WhatsApp. Hizo namba ukiwa ndani ya nchi basi utaanza na kama kawaida, na ukiwa nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha. Nchi yoyote hapa duniani utampata mtabibu Sultan Mitimingi. Ni bingwa tiba asili Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Tiba inakufikia popote ulipo duniani. Kuna visomo vya majibu ya haraka ndani ya wiki moja, unaona mafanikio. Karibuni kwa mtabibu Sultan Mitimingi. Sultani mtabibu Mitimingi. Ukija kwenye nyanga nipo, ukija kwenye miti nipo, ukija kwenye kitabu dua ya Kasama nipo, ulipo nipo.